Ni bosi mchezaji shabiki wa Azam FC akitinga hapa Mkwakwani Tanga kwa ajili ya nusu fainali ya kwanza kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans. Leo umeingia kwa mbwembwe, umeingia kwa kujiamini sana ndugu yangu, tofauti na siku nyingine, kuanzia kichwani, suti kama umeibadili hivi.
Yes. Yeah. Suti mpya hii, suti ya gharama hii nimeagiza.
Kutoka wapi?
Oda kutoka China.
Bosi mchezaji, mambo vipi?
Yes. Fresh kabisa, uko poa?
Mwanangu nani kahusika leo? Maana soksi mpya, style mpya, kila kitu kipya.
Okay, kwanza mimi ni fundi, moja kati ya kazi ambayo nafanya mimi ni fundi, niko Mwenge pale, ndo kazi zangu hizi, kwa hiyo kumodify, kufanya hivi na hivi fresh.
Leo hali yako ni tofauti, kujiamini kumeongezeka, furaha, tabasamu linaonekana. Kipi hasa kimechagiza?
Of course, mara baada ya barua ya TFF nilipata furaha zaidi. Kwanza hata isingekuwa barua ya TFF kuhusu kuzungumzia kwamba idadi ya wachezaji wa kimataifa kwa maana wa kigeni waliokuisha wapelekewa vibali vyao kucheza kwenye ngao ya jamii ni wachezaji pekee wa Azam FC 10. Kwa hiyo nilipata furaha zaidi, na pia ukiachana hivyo niko na wachezaji ambao ni quality ya juu ya kuweza kuamua mechi ya leo.
Feisal Salum, Akaminko, Bajana.
Yes. Bajana pale
Ukienda Yanga kuna Ucho, kuna Mkude, kuna Shua Boy. Vita unaionaje?
vita itakuwa bonge la vita, itakuwa bonge la vita, itakuwa vita kali, na mwisho wa siku wachezaji wa Azam FC, tunamzungumzia Bajana, tunamzungumzia Feisal, tunamzungumzia Akaminko, lazima waweze kushinda bato.
Nusu kuzimia fainali hapa hapa Tanga, na mimi nilikuwa shahidi.
Yes.
Leo vipi? Unaamini sana kikosi chako, hali itakuwaje endapo Azam atapoteza mchezo?
I say sikufechi kama Azam ikitokea, lakini sitarajii na si matokeo ambayo natarajia na sidhani. Huu mpira of course huwa ni matokeo matatu, lakini kwa leo hakuna vya matokeo matatu. Leo mpira ni matokeo mmoja, aina ya matokeo yenyewe ni ya Azam, yanamfavor Azam, anashinda kutokana na quality ya wachezaji aliokuwa nayo. Kama ikitokea leo tumefungwa,
Watu wanasema mtoto karejea nyumbani, Abdul Suleiman Sopu.
Ndio.
Vita inaendelea kati ya Sopu na Djigui Diarra wa Young Africans.
Of course. Ndio maana unaona hata kwenye mkono wangu kuna Fei, kuna Sopu. Hawa ndio waamuzi wa mechi ya leo. Yaani hawa ndio wanaamua, hawa ndio watakuwa man of the match, watagongana. Mechi haijawahi kutoa man of the match wawili, lakini watagongana kwa maana Sopu atafunga hat trick, Fei atafunga hat trick. Atatoa assist tatu zote atampa Sopu.
Unachomaanisha Yanga anakufa tatu.
Yanga anakufa tatu zote zinapigwa na Sopu, Feisal amehusika kwenye assist.
Na Feisal alisema kama amemsahau mtamkumbuka Tanga. Yupo Tanga sasa.
Ndio, yupo Tanga na yuko tayari kwa ajili ya mechi. Azam FC tunataka ushindi, tumejipanga. Kwa hiyo leo iwe isiwe, Young Africans wanatoka wamepoteana.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni kwamba mashabiki wa Azam FC, mashabiki wa mpira, tuisupport Azam FC kwa sababu ndio timu bora. Kumbuka ndio timu ambayo ina sifa zote za kuwa timu ya mpira. Huwezi amini, Azam FC kwa miaka 18 pekee tu imeweza kuwa na sifa na imethibitisha kila kitu kinahitaji la mpira, kwa maana uwanja, aina maisha, kambi, kila kitu. Huwezi ukaniambia timu ina miaka 80 haina uwanja, hiyo sio timu ya mpira.
Ile style yako ya kucheza ilikuwaje? Miguu kama unaipeleka kulia unaipeleka kushoto hivi.
Oh, naomba nikupe kidogo. Naomba nikupe kidogo.
Labda kameramani wangu kwa niaba ya wafuatiliaji na mashabiki ambao wanaosubiria mchezo huu kwa hamu sana, ni nusu fainali ya kwanza Azam FC dhidi ya Young Africans. Mwanangu bosi mchezaji ana style fulani hivi huwezi kuipata kwa style, yani kwa shabiki yoyote.
Yes.
E bwana, embo tuachie nacho kabla haujazimia ama haujatoka na furaha.
Okay. Haina mbaya. Yes.
E bwana, hiyo ni style eh? Hiyo huwezi kuipata popote. Shabiki pekee, bosi mchezaji mwenye manjonjo yake ambaye anapatikana.
Azam, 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 woyo.
Unasikia mbwembwe hizo, anakwambia Azam FC huyu.
Azam, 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 woyo.
Hizo ni mbwembwe za bosi mchezaji kabla ya dakika 90 kuanza pale katika uwanja wa Mkwakwani.
Woyo. Azam, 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 woyo.
Nikukumbushe tu kinachomfanya atambe ni aina ya wachezaji ambao yeye yuko nao. E bwana, hii ni hatari. Bosi mchezaji huwa ana tabia ya kuzimia. Sasa hivi una furaha kweli kweli. Hii furaha itadumu ndugu yangu.
Nakwambia hii furaha inadumu mwanzo mwisho. Natoka Tanga nikiwa niko bingwa wa ngao ya jamii. Nakwambia mimi nielewe.
Kama kawaida yangu nitakutafuta baada ya dakika 90.
Mimi mwenyewe nitakutafuta kukwambia bana, hao umeona utopolo walivyopoteana, umeona utopolo walivyopoteana. Wao walichofanya msimu wamesajili wacheza mapiano. Kila siku kambini wanacheza mapiano basi.
Kwa leo utanitafuta wewe, sio mimi nitakutafuta.
Nitakutafuta mimi. Nitakutafuta.
Kila la heri.
Asante sana.
Hizo ni mbwembwe za bosi mchezaji. Tukutane baada ya dakika 90. Mimi ni Pablo Almas, hii ni Manara TV. Nyuma ya kamera director Giant Hanya ananifanya ninang'aa, naonekana handsome, lakini sura bado inakataa. Kutoka Mkwakwani Tanga, hatuna la ziada. Tukutane baada ya dakika 90. Bye bye.